Supreme Council of Kenya Muslim SUPKEM branch in Garissa has accused the Registrar of Societies of fueling leadership wrangles of the top position. A letter by the Registrar of Societies dated January 23, 2023 indicates that Yusuf Nzibo was still SUPKEM's chairman as per the 2017 records. However, the council says that Nzibo was ousted by the National Governing Council in 2017 and moved to court to challenge the decision where the case was dismissed last year, and the registrar confirmed the team led by Ole Naado as the correct leaders of SUPKEM through a letter. The team is now calling on the Attorney General, Justin Muturi, to intervene and rein in the Registrar of Societies to prevent future disputes.
In order to influence the case, Registrar released the 2017 documents from her office with names of persons not in the leadership of SUPKEM was per the NGC in the social media. The Registrar of Society has failed this country many times by not being responsible as required by the law. The dispute in the management of faith-based organization has to be done professionally. But in many occasions, the current Registrar of Society has handled the dispute unprofessionally.
2019 mpaka wa leo ni Sheikh Hassan Ole Naado, chairman Baraza Kuu la Waislamu. Na leo wametoa, sijui wametoa wapi, wametoa mzee na wanasumbua mzee, wamebeba barua, yeye ni chairman ya Supreme Council of Kenya. Wamerudia tena, wamebeba nini barua ya sema ya kwamba yeye ni chairman ya SUPKEM ya Nairobi na nchini. Hii ni mambo ya kugonganisha na kuleta fitina, uhasama na chuki baina Waislamu, na hiyo haifai katika Waislamu, na hasa ofisi kuu ambaye Wakenya wote milioni 50 wanaamini, ambaye ni ofisi ya Registrar of Society of Kenya. Na hiyo ni dhulma kwa nchi, ni dhulma kwa viongozi vya dini, ni dhulma Waislamu kote nchini.
Now, Juja Member of Parliament George Koimburi has